Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini.
Je, ni lini serikali itajenga wodi ya wazazi katika kituo cha afya cha Mtina na kufanya ukarabati ili kiweze kutoa huduma bora? Swali hilo linapatiwa majibu na naibu waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Selemani Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Daimu Idi Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kwa kushirikiana na nguvu za wananchi imekamilisha ujenzi wa zahanati sita za Njengi, Mwenge, Tuwe Macho, Nasumba, Semeni na Kazamoyo ambazo zimeanza kutoa huduma. Aidha, nampongeza mbunge wa jimbo kwa kuweka kipaumbele na kutumia shilingi milioni 6.2 kwa ajili ya ukarabati wa chumba cha kujifungulia na chumba cha kuhifadhia maiti katika chuo cha afya Mtina. Mheshimiwa Spika, serikali itaweka kipaumbele na kuhakikisha fedha zilizotengwa kupitia halmashauri katika mwaka wa fedha 2018/2019 kwa ajili ya ujenzi wa wodi ya wazazi katika kituo cha afya cha Mtina inakamilika. Asante.
Mheshimiwa Mpakate, swali la nyongeza, nimekuona.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Pamoja na majibu aliyotoa naibu waziri, lakini jimbo langu la Tunduru Kusini vituo vyake vya afya vimechakaa na vina hali mbaya na vina matatizo lukuki pamoja na uhaba wa wafanyakazi, hakuna gari wala chumba cha upasuaji. Sasa swali langu ni lini sasa serikali itahakikisha vituo hivi vya afya vinapata watumishi wa kutosha ili viweze kuhudumia wananchi wa Tunduru? Swali la pili, katika kampeni ya uchaguzi mwaka 2010 Rais wa awamu ya 4 alitoa ahadi ya kujenga kituo cha afya katika mji wa Nalasi ambao una zaidi ya watu 25,000. Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi hii ya kujenga kituo cha afya pale Nalasi ili kuweza kuwahudumia wananchi wale ambao wako katika vijiji sita katika mji ule wa Nalasi? Asante.
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mpakate, mbunge wa Tunduru Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika swala zima la kuongeza watumishi, serikali hivi sasa iko katika mchakato kuajiri watumishi mbalimbali, na katika hilo jimbo la Tunduru tutaipa kipaumbele katika swala zima la ugawa wa watumishi, kwa sababu nikijua Tunduru ina changamoto kubwa sana. Mheshimiwa Spika, katika eneo la pili, nashukuru Mheshimiwa Mpakate alinikampani vizuri sana wakati nimeenda katika jimbo lake. Na ni kweli watu wasiojua Tunduru, ukitoka hapa barabarani mpaka ukifika katika jimbo la Mpakate ni changamoto kubwa sana. Na ndio maana Mheshimiwa mbunge alipoleta request tukaamua kwanza kipaumbele cha kwanza twende tukamjengee kurekebisha kituo cha afya cha Mkasare. Na hivi sasa nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge tumeshaingiza tayari milioni 500 by leo ninapozungumza kwa ajili ya kituo kile, ambao kituo kile tutajenga jengo la upasuaji, tutajenga muchwale, tutajenga wodi ya wazazi, tutajenga na ukarabati mwingine, alafu tutawekea vifaa. Lakini hili swala lingine la pili, eneo hili la pili lingine tutaliangalia kwa sababu lengo letu kubwa wananchi wa Tunduru waweze kupata huduma nzuri ya afya, kwa sababu tukifahamu wilaya ya Tunduru kwa jiografia yake hali ya changamoto ya afya ni kubwa sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Mpakate, naomba nikuhakikishie kwamba ahadi yako na maombi yako tulipokuwa katika mkutano tumeyatekeleza na tutaendelea kuyafanyia kazi kwa kadri iwezekanavyo.
Tunaendelea waheshimiwa kwa sababu ya muda. Mheshimiwa Lolesia Jeremia Bukwimba, mbunge wa Busanda.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Je, ni lini serikali itawalipa walimu madai yao ya kusimamia mitihani ya kidato cha 4 mwaka 2015 na mtihani wa kidato cha pili mwaka 2016? Swali hili linaendelea kujibiwa na Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lorensia Jeremia Bukwimba, mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, walimu waliosimamia mitihani wa taifa wa kidato cha 4 mwaka 2015 wanadai jumla ya shilingi bilioni 1.6 na walimu waliosimamia mitihani wa kidato cha pili mwaka 2016 wanadai jumla ya shilingi bilioni 3.2. Hivyo jumla ya madai yote ya mitihani yote miwili ni shilingi bilioni 4.89. Mheshimiwa Spika, madeni hayo yamewasilishwa hazina na kwa ajili ya uhakiki ili wapewe walimu hao madai yao.
Maswali Swali ya nyongeza Mheshimiwa Lolesia Bukwimba kama yapo.
Asante Mheshimiwa Spika, ninashukuru kwa jibu la Mheshimiwa Naibu Waziri. Lakini ningependa tu kujua maana sasa wamesimamia ni muda mrefu sasa tangu mwaka 2015 na 2016 ni muda mrefu sasa. Je, ni lini sasa uhakiki huu utaweza kukamilika ili walimu waweze kulipwa madai yao? Swali la pili, vile vile katika madai hayo walimu tu wa wilaya yetu ya Geita wanadai zaidi ya milioni 120. Ningependa pia kujua ni lini walimu hawa wanaotoka wilaya yangu ya Geita wataweza kulipwa madai yao.
Majibu ya maswali hayo kwa kifupi, Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lorensia mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika levo mbalimbali mchakato huu wa uhakiki wa deni umeshakamilika. Kwa hiyo nadhani hazina sasa hivi wanajipanga wakati wowote deni hili litaweza kulipwa ili mradi kila mtu haki yake iweze kupatikana. Lakini hata hivyo najua Mheshimiwa Bukwimba ni mpiganaji mkubwa sana wa watumishi wako katika jimbo lako, lakini sio jimbo lako peke yake, isipokuwa katika maeneo mbalimbali. Katika eneo la jimbo lako kwamba lini watalipwa, mgao huu wa deni hili ambalo hazina wanapolishughulikia likilipwa lote litalipwa kwa pamoja. Kwa hiyo naomba tuvute subira, kwa sababu hazina ndio walikuwa wanafanya uhakiki wa madeni mbalimbali, sio walimu, ni mchakato uliokuwa uhakiki wa madeni mbalimbali. Jambo hili litakamilika na wananchi wa Busanda kule especially katika jimbo lako la Geita DC, wananchi wa eneo hili watapata, hasa hasa watumishi wa serikali ambao ni walimu watapata madai yao kama ilivyokusudiwa.
Tunaendelea waheshimiwa wabunge, tunaendelea, lakini kwa wabunge wapya tunawapisha hawa, hii ndio namna ya kuuliza maswali. Yaani badala ya kuanza na mangoja, unaanza na swali lako likiwa unataka liwe zuri, anza na neno je, halafu endelea kama alivyoanza mheshimiwa, moja kwa moja bila ile maneno maneno ya kupamba pamba ambayo hayana sababu. Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, viti maalum.
Fedha zinazokusanywa za asilimia 0.3 ya service levy zimeshindwa kusaidia halmashauri nchini kwa uwiano unaolingana. Je, serikali haioni kuwa ni wakati muafaka fedha hizo kukusanywa na TAMISEMI? Mheshimiwa Selemani Jafo anajibu.
Kwa niaba Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Alexander Mahawe, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Service levy ni chanzo kinachokusanywa na halmashauri kwa mujibu wa sheria ya fedha ya sura ya serikali za mitaa sura ya 290 kifungu cha 6(1) na kifungu cha 7(1). Ushuru huo unatozwa kutoka kwa makampuni, matawi ya kampuni na mfanyabiashara yeyote mwenye leseni ambaye anafanya shughuli zake katika halmashauri husika. Hivyo halmashauri ndiyo yenye mamlaka ya kukusanya ushuru huo kwa mujibu wa sheria Ofisi ya TAMISEMI kazi yake ni kuandaa sera, sheria, kanuni na miongozo na kusimamia utekelezaji wake kwenye mamlaka ya serikali za mitaa. Mheshimiwa Spika, serikali imepanga kuboresha utaratibu utaotumika kukusanya ushuru huo kwenye halmashauri na kufanya marekebisho ya sheria ya fedha ya serikali za mitaa ili kuondoa utata uliokuwepo ambapo makampuni yalikuwa hayalipi ushuru huo kwa kuzingatia kuwa unalipwa makao makuu ya kampuni. Bunge litapata fursa ya kujadili marekebisho hayo ambayo yanakusudia kuwezesha halmashauri kukusanya ushuru na huduma za viwango vya kuridhisha.
Mheshimiwa Mahawe, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nilikuwa na maswali mawili ya nyongeza. Kwa muda mrefu sasa halmashauri nyingi nchini zimekuwa zikipoteza mapato ambayo yamepotea kupitia kampuni mbalimbali za simu kutokulipa hizo service levy katika maeneo mengi nchini. Je, ni lini sasa serikali itazibana kampuni hizo ili ziweze kulipa hiyo service levy? Swali la pili, kutokana na halmashauri nyingi nchini kuwa na vyanzo vichache vya mapato, je, ni lini sasa serikali itaweza kufanya mpango wa kuziongezea Capital Development Grants halmashauri hizo nchini? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ndio maana nimesema wazi kwamba kwanza nimpongeze Mheshimiwa Esther kwa sababu najua kwamba anaguswa na halmashauri zake ambazo anasimamia zote katika mkoa wake.
Lakini naomba niwahakikishie kwamba ndio maana tumeandaa sheria hii ya fedha mabadiliko ya sura namba 290. Lengo kubwa ni kwamba kuweza kufanya utaratibu mzuri wa kukusanya hizi kodi. Na umezungumza katika swala zima la minara ambao lilikuwa linaleta mkanganyiko mkubwa sana. Katika jambo litashughulikiwa kwa undani zaidi ni swala zima la ushuru wa minara ambao tunaliwekea utaratibu kwa mujibu wa sheria, na imani ikifika hapo bungeni tutajadili utaratibu mzuri jinsi gani tutafanya. Naamini na sheria itakuja si muda mrefu, tutaweka utaratibu mzuri jinsi gani basi kila halmashauri tuweze kuwabana vizuri hawa wenye makampuni mbalimbali hasa ya simu waweze kulipa kodi vizuri, lengo kubwa kuziwezesha halmashauri zetu ziweze kufanya vizuri. Lakini hata hivyo katika mchakato huu wote wa sheria hizi, lengo kubwa ni ya serikali ni kwamba kuziongezea halmashauri zetu ziweze kupata mapato ya kutosha kwa ajili ya kuendesha. Kwa hiyo katika swala zima la kuendesha, kuongeza ile capital development grant ni jukumu la serikali. Na ndio maana hata ukiachia hilo, ukiangalia Local Government Development Grants, hata mwaka huu tumeongeza zaidi ya shilingi bilioni 251 kwa lengo tu kufacilitate halmashauri ziweze kufanya kazi zake vizuri. Kwa hiyo na eneo hilo tutaangalia nini tufanye halmashauri zetu ziweze kufanya vizuri, tukijua kwamba halmashauri zikifanya vizuri ndio nchi itaenda vizuri katika swala zima la maendeleo.
Mheshimiwa David Ernest Silinde, mbunge wa Momba, hakuna kumuulizia. CCM.